Na mtazamaji, kupitia kinara wa chama cha NARC Martha Karua asubuhi ya leo, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeweza kutuma ujumbe mwingine baada tu ya kuweza kukomesha au kuhairisha maandamano ya siku ya Jumatano. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Kambi ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance imekuwa ikishiriki maandamano katika siku za hivi majuzi zinazoitwa maandamano ya kuipinga serikali ya Ruto. Kambi hiyo kupitia viongozi wake ilikuwa imekusanya wafuasi wao kujitokeza kwa wingi katika maandamano ama mitaa iliyochaguliwa, huku wakitaka serikali kutatua gharama ya juu ya maisha miongoni mwa masuala mengine. Mmoja wa vinara wakuu wa Azimio siku ya leo amekuwa Mheshimiwa Martha Karua ambaye amesalia kuwa mshirika wa karibu na mwaminifu wa Raila tangu aanze kufanya kazi pamoja kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka jana. Akiwa mmoja wa wapambe wa Raila, Martha Karua asubuhi ya leo ametumia uhusiano wake na kiongozi huyo wa chama cha ODM kuwasilisha ujumbe wake baada ya kuamua kufutilia mbali maandamano ambayo yalipaswa kufanywa siku ya kesho Jumatano. Martha Karua katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya asubuhi ya leo ameandika ujumbe mwingine kupitia mtandao wake rasmi wa kijamii wa Twitter. Kwanza, Raila alieleza vyema kuwa badala ya kuandamana atatarajia wafuasi wake kuunda gwaride la mshikamano na kukesha waathiriwa wa madai ya ukatili wa polisi. Ili kumuunga mkono kiongozi wa chama cha Azimio, Martha Karua asubuhi ya leo ameandika ujumbe akikubaliana na hatua ambayo imechukuliwa na Raila ya kusimama na waliojeruhiwa na walioachwa au kufariki. Nikinukuu, ameandika katika mtandao wake rasmi wa kijamii wa Twitter asubuhi mapema siku ya leo, nikinukuu, alisema hivi: mshikamano na wafiwa na waliojeruhiwa, huku akiweza kupakia chapisho ama gazeti la Azimio la kuweza kuahirisha maandamano hayo. Mheshimiwa Karua aliweza kunukuu kama unavyotazama kwenye skrini yako. Martha Karua alisema solidarity with the bereaved and the injured, huku akiweza kugawa gazeti lile lile aliloweza kulichapisha Raila Odinga siku ya jana kutoka kwa muungano wa Azimio, gazeti linaloonyesha sababu kuu ya kuweza kuahirishwa kwa maandamano ya siku ya kesho. Hata hivyo, sasa hivi Wakenya wengi wanasubiri kuona ni maandamano gani haya ambayo haswa yatatendeka siku ya kesho ya Jumatano, ambayo yanasemekana si maandamano bali ni gwaride la amani, ambapo wafuasi wote wa Azimio wanatakiwa kubeba mishumaa na kuwasha moto katika mishumaa hiyo ili tu kuweza kuonyesha ama kuweza kuwaheshimu walioweza kufariki kutokana na ukatili wa polisi katika maandamano ya wiki jana. Na hisi utazidi kupitwa na mengi kama bado hauja like video hii na kusubscribe, kwani utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu tendeti kila ambapo tutaweza kukuletea.